Ni kijana Masimba ambaye amekuwa gumzo ndani ya mkoa wa Geita, ambaye amekuwa akihamisha mizinga ya nyuki, hasa nyuki ambao wamekuwa wakitafuta makazi rasmi ya kuishi. Kijana huyo amejizolea umaarufu mkubwa na wa kutosha kutokana na kazi anayoifanya, huku baadhi ya watu wakioji anatumia nini kuhamisha nyuki hao. Sasa leo na kukutanisha naye akiwa anahamisha mzinga wa nyuki bila kuvaa mavazi yoyote ya kukinga mwili wake kwa kuhofia kung'atwa na nyuki hao. Swali linakuja, je, nyuki ni rafiki wa binadamu? Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi naitwa Baraka Fulgence.
Hii ni kazi yangu na ni taaluma yangu ambayo nimeajiriwa nayo. Kwa hiyo ni sehemu tofauti tofauti ambayo nawaokoa hawa wadudu. Lakini kwa leo nimeitwa hapa katika kituo cha waandishi wa habari ghafla. Nilikuwa zangu nyumbani, abidi nikimbie nije niwaokoe hawa wadudu. Hapana, kwa sababu nasoma na waangalia kwamba wana react kiasi gani. Kwa hiyo nitaendana nao vile ambavyo wanahitaji, na ndio maana mara nyingi nafanikisha hizi kazi. Kwa muda huu au kipindi hiki ambacho tunacho sasa, ni kwamba ni kipindi ambacho makundi hayaleti vurugu. Sio kile kipindi ambacho makundi yanaleta vurugu, na hawa hawajachokozwa. Ina maana mimi nilichokuja kukifanya ni kuokoa. Kwa hawa wanatafuta makazi ya kukaa. Endapo sijafika mimi, kwa sababu sehemu kama watoto kama kundi lipo sehemu na watu wazima hawajachukua uamuzi wa kuwaita wataalamu au kuwazuia watoto au kuwastopisha watoto wasifanye vurugu zozote maeneo hayo, yanaathiri watoto na jamii kwa ujumla. Lakini ninapoitwa au sehemu yoyote ile ambayo niliitwa nikalishughulikia hilo tatizo, hawajai kuleta vurugu. Sijajua kutokana na utaalamu wake, lakini nazungumzia mimi binafsi. Endapo nikiitwa katika kazi ya nyuki, hata siku moja haijawahi kuleta shida.
Masimba, hebu tueleze kwa asali
Hili kundi ni dogo. Hili kundi ni dogo, na inawezekana mazingira haya kuna sehemu kuna nyuki. Sasa wamejigawa ili waweze kwenda kuanzisha familia yao, ili waweze kujikuza na kugawanya zaidi makundi. Sasa hivi nawapeleka sehemu ambayo ni salama kwao na salama kwa jamii kwa ujumla.
ni msituni ama
Msituni.
maana hiyo siwezi kutoka
Naenda kuwaweka kwenye mzinga, narudisha msituni. Huu ni mkono tupu.
Hem, geuzia kule kidogo ionekane.
Huu ni mkono tupu.
Sogeni kidogo achukue. Hawaumi.
Wengine wanasema kwamba wanahusisha kwamba huenda kutokana na miujiza ya dawa.
Waonyeshe nao nataka wachukue kidogo.
Hili likoje Masimba? Sababu pengine
Kutokana na watu wa kanda ya Ziwa, hiyo kwa sababu ni desturi yao, kwa hiyo tutafanya kazi kutokana na watu wanavyodhani. Ili uweze kuendana na watu, abidi uendane na watu jinsi wanavyodhania au na mila zao.
Lakini sio.
Kwa hiyo mimi sijaanza hapa au sijaanza kanda hii. Sehemu zote nilizopita basi ndio shughuli yangu na Mwenyezi Mungu anijalia hivyo.
Na pengine unafanya kazi na Wizara ya Maliasili kwa maana kwamba ya kuajiriwa ama unawasaidia,
Hapana, ni ajira ya muda. Sio ajira moja kwa moja.
na unawasaidia kwa kiasi gani? Kuna matukio kama haya.
Kazi zote ambazo zinahusiana na maliasili basi mimi nafanya, ikiwemo kazi ya nyuki. Ila kingine ni kwamba nitoe msisitizo, nyuki ni hazina, tumerisishwa tuwarisishe. Mtu unapoona kwamba nyumbani kwako kuna nyuki, inawezekana ni baraka au ni baraka. Umetafuta kitu chochote cha kufanya, ona kipato hakiji nyumbani, lakini Mwenyezi Mungu anakuletea wadudu kwamba ukumbuke kwamba unaweza ukafuga nyuki na ukapata manufaa kupitia hawa wadudu. Lakini kingine ni kwamba abidi tuwahifadhi. Kimfano kama vijana wenzangu, njoeni ili muweze kuwatunza hawa nyuki ili waweze kuwaletea kipato. Unaweza ukaanza na mzinga mmoja, mwakani unakuja mizinga miwili, hatimaye ukafika mizinga ambayo unayotaka wewe mwenyewe.
Na katika kazi yako hii ya wanyama kung'ata
Niling'atwa wakati najifunza, lakini hata hapa kwa hapa hawezi kuning'ata. Lakini ukienda kwenye mzinga labda unavuna, kung'atwa ni kitu cha kawaida. Ni sawasawa na fundi akiwa anagonga msumari kwenye kazi yake. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Ni sahihi, huyu mdudu ni rafiki lakini pia ni adui. Endapo ukimchokoza, hata hapa nikimchokoza, nikiwaminya, ina maana mimi nishaonesha uadui kwao kwamba nahitaji kuwaathiri. Kwa hiyo lazima na wao wakisikia harufu ya mwenzao, ina maana wataanza kureact, wataanza kufocus ni kitu gani ambacho kimefanyaje, kimetokea. Mimi hapa nimewaokoa, lakini pia mwanadamu kama mwanadamu, lakini ana ile sense ya hofu. Sasa na wao pia wanaangalia, ukitoa ile sense ya hofu basi wanashambulia.
Kwa kweli nimeona jambo la ajabu sana tangu nizaliwe miaka kadhaa iliyopita, kuona nyuki anashikwa live mkononi. Nimezoea kwenye ngoma ngoma tu, masuala ya ngoma, watu wamevaa kienyeji, lakini sasa nimeona ajabu sana kijana mdogo kama huyu hapa kushika nyuki bila wasiwasi wowote, hata kitu chochote hamna, anatikisa mti moja kwa moja, tunamtizama tu. Kwa kweli ni maajabu makubwa sana, ingawa anasema yeye anafanya TFF, lakini nimeshiba.
Sijawahi, ndo mara yangu ya kwanza kumwona mtu ameshikamata nyuki kama alivyoshikilia yeye, ndo mara yangu ya kwanza.
Kwa unavyomjua nyuki wewe ukuogopa?
Namuogopa sana kwa sababu wanang'ata, na kuna kipindi tulishawahi kwenda kuvuna asali. Mara nyingi sisi tulikuwa tunaenda usiku kuvuna, tunaenda na moto. Kwa hiyo tunawawekea moto, wanahama. Ukishahama hivi tunaanza kuvuna zile asali.